Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Assalamu alaikum. Mapendo. Basi ninaamini kwa sehemu nitakuwa nimefanikiwa kuwasalimia wana grupu hili la Visionary Youth Organization, na ninatambua pia kwamba tupo watu wa aina mbalimbali, wa umri tofauti, wenye vipawa na karama tofauti, wenye elimu tofauti, lakini wenye statasi tofauti. Kwa hiyo ikiwa sijaweza kufanya jambo ambalo lingepaswa lifanyike kulingana na statasi yako, basi tuchukuliane ili tuweze kwenda kujifunza kile ambacho kimekusudiwa usiku huu wa leo. Kwanza kabisa, kabla ya yote, nimshukuru Mungu kunipa neema ya kushiriki na nyinyi jioni hii katika semina hii ya Visionary Youth Organization Seminar ambayo inalenga vijana kutambua thamani yao, au sisi vijana kutambua thamani yetu. Kabla sijaendelea, kabla sijaenda mbali, basi tumshukuru Mungu. Mungu uliye hai, ninakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi, unayemiliki na kutawala. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliye mkuu, sisi hatuna Mungu mwingine tunayemtegemea. Wewe ndiye uliye muumbaji peke yako. Asante kwa kuwa hata umri tulio nao, uhai tulio nao ni kwa neema kutoka kwako, na tuko hivi tulivyo kwa neema yako. Na wewe umetujalia, tulipanga na tulinia kama wanadamu kuwa na semina siku hii ya leo, na kwa neema yako Bwana umetusaidia, tunaenda sasa kuanza semina yetu. Ninamwalika Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli anisaidie mimi kusema na watu wako hawa wenye hekima, wenye maarifa, wenye utashi, wenye elimu. Ni nani awezaye kusema nao kama sio wewe Mungu mwenye neema na huruma? Roho wako, Roho mwema awezaye kusema na kila mtu, fungua fahamu zetu na akili zetu, utusaidie na kutuelekeza wewe mwenyewe, ili katika semina hii kila mmoja atakachojifunza kikamfae kwenye maisha yake, na hasa kwenye mwendelezo wa maisha ya utume hapa duniani, hasa kipekee tukitambua kwamba kila mtu amekuja duniani ameumbwa kwa kusudi, na lipo kusudi ambalo anapaswa kulitimiliza kabla ya kuondoka kwenye ulimwengu huu. Naomba utusaidie kila mmoja kwa nafasi yake, awe ni baba, awe ni mama, watoto, ndugu, jamaa, viongozi kazini, watumishi, walimu, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kusimama sahihi, aweze kusimamia hiyo nafasi yake inavyompasa. Lakini sisi nasi utusaidie pia kuendelea kujiandaa, kwa sababu tunajua mara baada ya maisha haya yapo maisha ya uzima wa milele, na maisha ya uzima wa milele yanategemea jinsi ambavyo tutakuwa tumeishi katika maisha haya. Unisaidie mimi Bwana, niseme na watu wako hawa, fungue masikio yao na fahamu zao, wapate kuelewa kile ambacho kitafundishwa. Kwa ajili ya utukufu wako tumeomba tukiamini, amen. Basi ninaamini kwa kuwa tumemwomba Mungu atatupa neema ya kujifunza, na yale pia tutakayojifunza yatazaa matunda. Niendelee kushukuru mkurugenzi wa hii taasisi ya Visionary Youth Organization kwa maono makubwa aliyoyabeba ya kuweza kuwakusanya vijana kutoka pande mbalimbali za Tanzania, lakini pia kukusanya watu wa namna mbalimbali. Nia ni kuendelea kutoa mafunzo ya kuwasaidia, lakini pia kushirikishana fursa mbalimbali zinazotokea katika maisha yetu. Ni maono makubwa ulioyabeba mkurugenzi wa taasisi, nikupongeze, na maono haya yanahitaji kuendelea kuutafuta uso wa Mungu ili aweze kuyafanikisha maono haya.
Lakini pia niendelee kuwashukuru wengine wakufunzi ambao wamewahi kupita kufundisha pia kupitia platform hii, ambao wameendelea pia kufundisha, na wale pia watakao kuja baadaye kufundisha, kwa sababu kupitia kufundisha ndiko ambako tunaweza kuweka msingi mzuri, lakini kupanda mbegu ambayo inaweza ikazaa matunda kwa baadaye. Mara baada ya hapo basi nijitambulishe kwenu kwa sababu ni utaratibu wa kibiblia, pia ni jambo la kiroho kujitambulisha kwa watu. Sisi pia mila zetu za Kiafrika ni vyema unapoenda kuzungumza na watu basi wakufahamu wewe ni nani. Mimi ninaitwa Seperatus George, ni mwalimu, ni mtheolojia ambaye bado niko masomoni katika chuo cha Stefano Moshi University, na ninaendelea kuandaliwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ni mwandishi wa vitabu na pia huwa ninafundisha jamii kupitia platform mbalimbali, na hasa wakati mwingine kupitia kwenye social media. Wakati mwingine nimekuwa nikifanya vipindi Global TV na Global Radio kwenye kipindi cha darasa. Lakini kwenye Facebook pia natumia page inayoitwa Mwalimu Seperatus Sylvester. Ukilike hiyo page au ukienda pia kwenye Instagram utanikuta huko, ninaendelea kutoa mafundisho. Katika vitabu kama ambavyo nimesema ni mwandishi wa vitabu. Nimepata neema pia kuandika kitabu ambacho kiko tayari, kinaitwa Ushindi Kimaisha, Mafanikio ya Kweli, ambacho kilizinduliwa mwaka 2019 na kimekuwa kitabu cha baraka sana, kinanisaidia pia na mimi mwenyewe, lakini pia kimekuwa kikitumika sehemu mbalimbali kuendelea kutoa maarifa. Kitabu hicho kinapatikana, zipo nakala ambazo tunaita ni hard copy, inapatikana kwa shilingi 10,000, lakini pia kuna nakala tepe soft copy inapatikana kwenye mtandao wa Get Value kwa shilingi 8,000. Basi nafikiri hapo tumekwisha kufahamiana kwa sehemu, tunaweza tukaendelea kujifunza. Tunayo mada ya kijana, tambua thamani yako. Niombe katika kufundisha sehemu nyingi nitajenga msingi kwenye neno la Mungu kutoka kwenye maandiko matakatifu Biblia, lakini pia nitatoa mifano mingi ambayo ipo kwenye jamii yetu katika kukaza maarifa, na wakati mwingine ninaweza nikanukuu nukuu za watu wengine, lakini yote hayo ni katika kukazia maarifa. Kijana ni nani sasa? Tunapozungumza juu ya kijana, kanisa lina tafsiri yake kuhusu kijana, lakini pia baadhi ya taasisi zina tafsiri zao kuhusu kijana, lakini pia baadhi ya jamii zina tafsiri zao kuhusu kijana, na katiba ya nchi ina tafsiri yake kuhusu kijana. Lakini nitaleta tafsiri chache na nitatoa tafsiri ambayo tutatembea nayo ambayo ni ya kibiblia. Katika kamusi ya Kiswahili sanifu ya mwaka 1981 inasema kijana ni mtu wa makamo mwenye nguvu. Na inaposema mtu wa makamo, makamo ni miaka aliyokwisha ishi mtu au umri alionao mtu au mtu kufikia utu uzima. Na tumekuwa tukisikia maneno, misemo na mambo mengi kuhusu vijana. Wengine wanasema ujana ni maji ya moto, wengine wanasema ujana ni kipindi cha mpito, wengine wanasema ujana ni kipindi cha hatari sana.
Hivyo kinahitaji kuwa makini sana. Na haya yote pia tunayoyasikia kwenye jamii yana maana na yana mchango katika kueleza umri wa ujana au katika kueleza ujana. Ujana ni kama kisu au bunduki. Matumizi yake ndo yatafanya kuwa kizuri au kibaya. Kisu ni kizuri endapo utakitumia kukatia nyama, kumenyea ndizi na matumizi mengine kama hayo. Lakini kisu ni kibaya kinapotumika kuua. Kwa hiyo katika umri huu wa ujana, umri wa ujana ni mzuri sana ikiwa utatumika kuweka malengo, utatumika kutengeneza misingi ya maisha ya baadaye uzeeni, ikiwa utatumika kuendea maono ambayo mtu aliyo nayo, basi umri huu wa ujana utakuwa ni wa baraka sana. Na endapo ujana ukitumika vibaya, basi unakuwa ni wa hatari sana. Na kama ambavyo nimesema, Waswahili wanasema ujana ni kama maji ya moto. Wanaposema ujana ni kama maji ya moto, maji ya moto yana pande mbili. Kinachotegemea pale uzuri na ubaya wa maji ya moto unategemea na matumizi. Ukitumia maji ya moto kukanda mguu au mkono ulioteguka, yale ni matumizi mazuri kwa sababu yanaimarisha kile kiungo kurudi kwenye hali yake ya zamani. Wakina mama mtanisamehe kidogo nitoe mfano huu kwamba mama akijifungua kwa sababu anakuwa amepata udhaifu wa kiviungo, basi maji ya moto yanatumika kukanda viungo vyake ili aweze kuimarika kurudi kwenye afya yake ya zamani, lakini pia kwa kumwandaa kuweza kubeba kiumbe kingine. Kwa hiyo kumbe ujana pia ukitumika vizuri, kuna watoto wengine au vijana wengine waliharibikiwa au waliharibiwa katika umri wa utoto wao kwenye malezi na makuzi. Kwa hiyo katika kipindi cha ujana kikitumika vizuri, kinaweza kikawasaidia wakaweza kutengeneza yale ambayo yalikuwa yameharibiwa katika malezi na makuzi kwenye utoto wao. Kwa hiyo pia kama tunasema ujana ni kama maji ya moto, maji ya moto yakitumika kumuunguza mtu, basi matumizi yake yanakuwa ni mabaya. Kwa hiyo ujana ni mzuri endapo ukitumiwa vizuri. Basi nilikuwa nafafanua juu ya ujana, na ambapo tutaenda kuona maana sasa moja kwa moja tutakapoingia tutaona sifa za kijana jinsi ambavyo Biblia inasema. Lakini pia tunapozungumza juu ya thamani, thamani ni gharama au ubora wa kitu kutokana na hali na uhitaji na kuhitajika kwake na jamii au katika soko. Tunasema thamani ni gharama au ubora wa kitu kutokana na hali na kuhitajika kwake na jamii katika soko. Kwa hiyo tunaposema kijana kutambua thamani yake, zipo sifa za asili zinazomfanya kijana kuwa thamani na zimetajwa katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 14b. Na tangu asili kuumbwa, kijana ameumbwa akiwa ni mtu wa thamani. Na ndiyo maana zipo sifa za asili zilizotajwa katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 14b, anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu limekaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwenye Biblia ya Habari Njema, samahani, naomba nisome Biblia ya Habari Njema hiki kipengele B, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 14b, na baadaye nitatoa sababu kwa nini nimesoma kipengele hiki. Kwenye Biblia ya Kiingereza King James Version inasema, I have written unto you young men, because ye are strong, and the word of God abideth in you, and you have overcome the wicked one. Sasa sifa za asili zinazomfanya mtu au zinazomfanya kijana kuwa mtu wa thamani zimetajwa hapa, nazo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa hiyo kijana ana nguvu, lakini kwenye King James Version hii nguvu amezungumzia strong, kwamba ni imara, kijana ni imara. Kwa sababu ya kuwa imara kimwili na kiroho, basi kijana anakuwa na soko kubwa ulimwenguni. Ulimwengu unamhitaji na Mungu anamhitaji pia. Kijana huyu anagombaniwa katika soko. Kwa hiyo kijana kama ni bidhaa sokoni, ni bidhaa ambayo inahitajika sana. Ukifuatilia katika maofisi, taasisi, makampuni, ma NGOs na sehemu mbalimbali, makanisani na mpaka misikitini, wanahitajika vijana kwa sababu ya nguvu zao na uimara walio nao katika miili yao na afya zao, ambao hizo nguvu na huo imara unawawezesha wa miili yao na viungo vyao unawawezesha kuweza kufanya mambo mbalimbali na kwa wakati. Sasa kijana lazima tujue kwamba lazima awe na nguvu za kiroho na za kimwili pia, awe imara kimwili kwa maana ya Biblia. Sifa ya pili anasema neno la Mungu linakaa ndani yake. Sasa anaposema linakaa, lakini kwenye Biblia ya King James Version ametumia neno abideth in you. Anaposema au abideth in you, maana nyingine ni kama to dwell, to remain, to be pleasant, to be heard, to be heard and kept. Yaani ikiwa na maana kwamba neno la Mungu linabaki, linakuwa ndani yake. Yaani hata kama akikengeuka bado neno la Mungu linaendelea kuwepo ndani yake. Na ikiwa neno la Mungu linaendelea kukaa ndani mwa kijana, basi kijana huyu ana uwezo wa kufanya mapenzi ya Mungu, au ana uwezo wa kutumiwa na Mungu kuleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu. Na vivyo hivyo, ikiwa kijana huyu atatumiwa na ulimwengu wa giza, anaweza pia kutumika kuleta mabadiliko makubwa katika ulimwengu huo wa giza. Kwa nini? Kwa sababu ya asili ya neno la Mungu lililo ndani mwake. Sifa ya tatu ambayo inatajwa kwa kijana, sifa ya asili, ni kwamba anasema mmemshinda mwovu. Kwenye neno mmemshinda mwovu, kwenye neno mmemshinda, kule kwenye Kiyunani ametumia neno nenikekate, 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 akiwa na maana kwamba you have overcome evil one, you have overcome evil one, kwamba kwa asili ana uwezo wa kukabiliana na mwovu au uovu. Kwa maana hiyo, kijana ndiye ambaye tunamtazamia amshinde mwovu. Kwa nini? Kwa sababu kwa asili anao uwezo ndani mwake wa kukabiliana na uovu au mwovu. Kwa bahati mbaya sana kwamba neno la Mungu limesema wana wa giza ni werevu kuliko wana wa nuru. Kwa bahati mbaya sana kwamba shetani anajua kwamba ndani mwa kijana kuna uwezo huo. Kijana ana sifa hizo tatu tulizozitaja, kwamba kwanza ana nguvu za kiroho na za kimwili, neno la Mungu linakaa ndani yake, haijalishi kwenye mazingira gani, lakini pia ana uwezo au nguvu ya kumshinda mwovu au kushinda uovu. Basi kwa sababu kijana mwenyewe atambui, Au anaweza kuwa hatambui, shetani anatambua, basi shetani anamshambulia huyo kijana kwa sababu anajua ndiye mwenye nguvu za kuweza kumshinda shetani au kushinda uovu. Kama ambavyo tumeona sifa tatu za asili za kijana. Kwa hiyo sisi hapa tunapotembea na neno kijana, na nishawishi ikiwa mkurugenzi pia wa taasisi atakubaliana na mimi, basi na yeye kwenye taasisi anapozungumza habari za kijana au vijana, iwe ana sifa tatu ambazo zimetajwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 14b, kwamba tunaposema kijana awe ana nguvu za kiroho na za kimwili, neno la Mungu limekaa ndani mwake, maana ndani mwake kuna hofu ya Mungu, anamwogopa Mungu, anamtii Mungu, lakini pia ana uwezo wa kumshinda mwovu. Kwa hiyo tunaposema kijana, ningeshawishi na ninaomba itafsirike kwa maana hiyo na sio kwa kigezo cha umri kama ambavyo huko ulimwenguni na sehemu mbalimbali wanatafsiri juu ya kijana. Na kwa maana nyingine, ikiwa mtu hana sifa hizo tatu, ana nguvu za kiroho na za kimwili, neno la Mungu alipo ndani yake, lakini pia uwezo wa kushinda uovu au kumshinda muovu hana, huyu mtu hana sifa ya kuitwa kijana. Na ili kijana awe na thamani, anapaswa kufanya mambo ambayo Mtume Paulo anamuhusia Timotheo. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, mlango ni ule wa 4 mstari wa 12, anasema, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Kwenye King James Version anasema, let no man despise the youth, but be thou an example of the believer in word, in conservation. Sorry, anasema in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith and in purity. Sasa hapa tutaenda kuchambua kwamba Mtume Paulo anamwambia Timotheo, anamwasa kama kijana, kwamba mtu awaye yeyote, haijalishi ni papa, haijalishi ni rais, haijalishi ni padri, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni imamu, haijalishi ni mufti, mtu huyo yote asiudharau ujana wako. Na kwa wale vijana wengi wa Kikristo wanalipenda sana hili neno, lakini huwa wanaishia hapo, hawataki kwenda mbele zaidi. Ukisogea mbele anasema ili usidharaulike ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio, uwe kielelezo kwao waaminio, na uwe kielelezo katika nini? Katika mambo yafuatayo ambayo Mtume Paulo aliyabainisha. Na tukumbuke kuwa hapa neno kielelezo kwa waaminio, neno kielelezo kwenye Kiyunani ametumia neno tros. Ile neno tros ikiwa na maana ya pattern, an example for other to follow. Yaani kwenye Kiingereza anasema ni pattern or an example for other to follow. Yaani kwamba wewe uwe ni mfano wa wengine kukufuata. Uwe unaweza kushawishi wengine, wanaweza kufuata mwenendo wako, mwonekano wako, tabia yako, wanavutwa na wewe. Na tukumbuke kuwa kila mtu ni kielelezo. Kila mtu ni kielelezo. Swali la kujiuliza na la msingi, lazima ujiulize wewe ni kielelezo katika jambo gani? Au wewe ni kielelezo katika watu wa namna gani? Sasa tunazungumza habari ya kijana wa thamani. Kuna watu ni vielelezo kwa watu wa hovyo, yani wakiwa wanatolea mfano wa kijana aliyeharibika au mtu aliyeharibika, aliyeharibikiwa maisha, wanasema ameharibika kama fulani. Kwa hiyo ni kielelezo kwa walioharibika.
Ikiwa wanatolea mfano wa ulevi, wanasema ni mlevi kama fulani. Wanatolea mfano wa uzinzi, uasherati, ni mwasherati kama fulani. Yeye ni kielelezo, lakini kielelezo kibaya. Sasa Mtume Paulo anamsihi Timotheo kwamba awe ni kielelezo kwao waaminio katika mambo yafuatayo. Moja, anasema in word, katika usemi, in word. Kwenye Biblia ya Kiyunani hili neno word ametumia logo, ambayo ni kwenye Kiingereza anasema ni speech, the act of delivering a formal spoken communication to an audience. Ukiwa kwa watu, kitu gani unachokizungumza? Kitu gani unachowasilisha mbele za watu? Na hapa tunazungumzia swala la usemi. Tunapozungumzia swala la usemi, ni lazima tutazame matumizi ya ulimi. Ukitumia ulimi vizuri, utanufaika nao. Na ndiyo maana mwandishi wa Mithali Suleimani mwenye hekima anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Na Daudi, Mfalme Daudi, baada ya kujua hilo, akagundua kwamba ulimi unaweza ukaleta shida au kinywa chake. Kwenye Zaburi ya 19 mstari wa 14 anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Yakobo anafananisha ulimi na madhara yake kwa kutumia mfano wa moto au njiti ya kiberiti na msitu. Ukisoma Yakobo 3:4 mpaka Yakobo 3 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, anaeleza jinsi ambavyo njiti ndogo ya kiberiti inaweza ikateketeza msitu mzima. Vivyo hivyo, ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kikateketeza, kinaweza kikavunja, kinaweza kikaua, kinaweza kikauisha. Ulimi una nguvu kubwa sana, na ipo mifano mingi ambayo tunaweza kujitoa hapa ya kuonyesha jinsi ambavyo ulimi una nguvu kubwa. Kwa mfano, ulimi unaweza ukatumika vizuri ukamhamisha mtu kwao. Mama yangu alihama kwao, alihamishwa na baba yangu kwa sababu marehemu mzee wangu aliweza kutumia ulimi vizuri kumshawishi mama, akaacha ndugu zake, akaacha mama yake na baba yake, akaolewa na baba yangu. Alitumia ulimi vizuri, jinsi ulivyo na nguvu. Lakini pia watu wengi, kuna vijana waolewi, hata wakiolewa hawawezi kukaa kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutumia vibaya ulimi, wanavunja ndoa zao. Lakini pia kazini kuna watu wanafukuzwa kazi kwa sababu ya matumizi mabaya ya ulimi, na kuna watu wanapata kazi kwa sababu ya kutumia vizuri ulimi wao. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya usemi hapa, ni lazima pia tuangalie matumizi ya ulimi. Ili kijana awe wa thamani, ni lazima ajue jinsi anavyotumia ulimi wake, jinsi ambavyo anahusiana na watu kwa kutumia maneno ya kinywa chake. Kuna watu ni mabingwa sana wa kutumia vibaya ndimi zao, na kuna watu ukimwona amenyamaza, amevaa, amekaa, utamuona ni wa thamani sana, lakini atakavyofungua kinywa chake kuzungumza, jinsi anavyotumia ulimi wake inaweza ikakufanya wewe kumpa thamani au kumuondolea thamani. Kwa hiyo kwenye usemi, Mtume Paulo anamuasa sana Timotheo achunge jinsi ambavyo anazungumza na watu, mbele za watu, anavyohusiana nao kwa njia ya mazungumzo, anavyotumia ulimi wake. Jambo la pili, anasema in conversation, katika mazungumzo, in conversation. Mazungumzo yako na watu wengine, namna unavyohusiana nao inatokana na namna unavyozungumza nao. Na wakati mwingine namna unavyozungumza nao ndio inatengeneza namna unavyohusiana nao.
Mwenendo wako unategemea maono ulio nayo. Na hapa kwenye swala la mazungumzo pia linategemea na maono pia wakati mwingine. Ni nini unakiona? Kwa sababu huwezi ukawa unajiona wewe mtu fulani, unajiona wewe kuwa mtumishi, alafu ukawa unazungumza vitu ambavyo haviendani na utumishi. Kwa hiyo maono pia ulio nayo yanaweza yakakufanya jinsi unavyozungumza, mahusiano yako na watu, unavyozungumza kwa watu. Na mwenendo wa mtu huku kwenye Biblia ya King James Version amesema in conversation, lakini kwenye Kiswahili amesema mwenendo. Mwenendo katika lugha ya Kiyunani ametumia neno anastrophe. Anastrophe. Anasema ni conduct, manner of acting or controlling yourself. Conduct, manner of acting or controlling yourself. Mara zote mwenendo wa mtu kama ambavyo nimetangulia kusema unategemea maono aliyonayo. Na wakati mwingine tunaweza tukajiuliza sasa maono ni nini? Nasema maono ni picha ya ndani inayojengeka ndani ya mtu juu ya jambo analopaswa kufanya au kutenda na matokeo ya jambo hilo. Maono ni kuona mwisho wa jambo kabla halijakuwako. Ili mwenendo wa mtu utunze thamani yake ni lazima awe na maono. Na sehemu nyingi kwenye Biblia kila alipotajwa kijana yalitajwa na maono pia. Kwa mfano, tunaweza tukasoma Yoeli 2:28, anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye miili, na wana wenu wanaume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, na vijana wenu wataona maono. Lakini pia Matendo ya Mitume 2:17 anasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitamwagia watu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono. Watu wa Mungu, ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, wadogo zangu, katika swala la maono, Benjamin Franklin anasema watu wengi wanakufa wakiwa na umri wa miaka 25 na wanazikwa wakiwa na umri wa miaka 75. Akizungumza kwamba anachomaanisha ni kwamba mtu mwenye maono, mtu asiye na maono, hata kama anaishi anakuwa amekufa. Na mtu mwenye maono anapokufa bado maono yanaendelea kuishi. Kwa hiyo yeye anaendelea kuishi. Endapo mtu atakuwa na maono na akayatimiza yale maono yake, anapokufa yale maono yanaendelea kuishi. Vijana wengi wamekata tamaa, na katika eneo hili la maono ni changamoto sana kwa vijana wa sasa hivi. Mungu atusaidie sana. Anasoma kwa sababu anasoma, anaolewa kwa sababu wengine wanaolewa, na wakati mwingine anatafuta kazi kwa sababu wengine wanatafuta kazi, au anataka kujulikana naye ana kazi. Wakati mwingine anafanya biashara kwa sababu anataka kufahamika kuwa ana biashara au anafanya biashara, lakini maono ndani ya ile biashara hana. Na hii imeleta changamoto sana hasa kwenye ndoa. Watu wanaolewa lakini hawana maono kwenye ile ndoa. Anaolewa ili mradi aitwe mke wa fulani au mume wa fulani. Wakati mwingine ili mradi aonekana amevaa pete. Sasa hii imeleta changamoto sana. Kama nilivyotangulia kusema, maono ni kama dira ambayo inamuelekeza mtu aelekee wapi. Na mtu yoyote anaishi kulingana na maono aliyo nayo. Na mtu asiye na maono ni sawa na kuku aliyekatwa kichwa. Anaweweseka, ataenda kokote, atafanya chochote, lakini mwisho wa siku atakufa, yani ataishia pabaya. Sisi kama wanadamu, swala la kufa, Mtume Paulo anasema kuishi ni faida, kuishi ni faida na kufa. Mtume Paulo anasema Kufa ni Kristo, samani. Mtume Paulo anasema kufa ni Kristo na kuishi ni faida. Kwa hiyo hata kama utakufa, lakini kama ulikuwa na maono na ukayatimiza yale maono, yataendelea kuishi. Sisi binadamu ni lazima tufe, lakini hapa duniani kuna jambo lililotuleta, kuna kusudi tuliloletewa. Unapokufa bila kutimiza kusudi lililokuleta, unapokufa bila kuweka na kutimiza maono uliyokuwa nayo, ni sawa na hukuwahi kuishi. Na watu wasio na maono hawana nguvu ya ziada ndani mwao ya kuwasukuma kupambania ndoto zao. Na maono, kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba ni dira, unapokuwa na maono yanakupa kuwekea mipango ya namna ya kufikia maono hayo. Nitoe mfano tu wa Michael Jackson. Yeye alikuwa na maono au ndoto ya kuishi miaka 150. Na katika ndoto hiyo ilimuongoza kuweka mikakati na mipango ya namna ya kufikia umri huo. Kwa hiyo katika mipango aliajiri madaktari 12 ambao walikuwa wanampima kila siku kuanzia nywele hadi kucha za vidole vya miguu, wanampima kila siku. Lakini chakula chake kila siku kilikuwa kinaandaliwa na kinaenda kufanyiwa majaribio na kupimwa kabla ya yeye kula. Aliajiri watu 15 ambao walikuwa wanampangia ratiba ya mazoezi na kumsimamia namna bora ya kufanya mazoezi. Lakini pia alikuwa na kitanda alichokuwa analalia kilikuwa na teknolojia ya kudhibiti oksijeni, na waliandaliwa watu maalum kwa ajili ya kumtolea viungo vya ndani ya miili yao kama vikihitajika, kwa mfano figo, ini na vitu vingine. Na watu wao walikuwa wakilindwa na kuhifadhiwa na yeye. Wanalindwa, wanatunzwa na yeye. Lakini si hivyo tu, hizo jitihada na mipango ya kuishi miaka 50 haikufanikiwa. Mwaka 2000 ya kuishi miaka 150 haikufanikiwa. Mwaka 2009 tarehe 25 mwezi wa 6 moyo wake ulisimama ghafla kufanya kazi. Madaktari wake 12 walishindwa kumtibu, wakaongezwa madaktari wengi mabingwa kutoka California na Los Angeles, na lakini pia hao madaktari walishindwa. Mtu ambaye kila hatua aliyokuwa anapiga iliongozwa na jopo la madaktari 12 kwa miaka 25 mfululizo, lengo lake la kutaka kuishi miaka 150 alikufanikiwa. Na ndo tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2029 Michael Jackson alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 50. Kwa nini nimeamua kukushirikisha kisa hiki? Ni kwamba yeye alikuwa na maono, alikuwa na ndoto, lakini kwenye maono yake na ndoto zake hakumshirikisha Mungu. Kijana, ili uwe wa thamani, ni lazima uwe na maono, ni lazima uwe na ndoto, ni lazima uwe na malengo. Lakini katika maono na ndoto na malengo ulio nayo, Mungu lazima awe wa kwanza. Katika umri wa ujana, kama ambavyo tumetangulia kuona, kama Biblia inatoa sifa, inaeleza jinsi kijana, na kama ambavyo tumeona kwamba kwenye soko kijana anahitajika, lakini ikiwa hauna Mungu ni sawasawa na hakuna. Kwa hiyo thamani ya kijana ni lazima awe na Mungu, amtangulize Mungu kwanza. Jambo la tatu ambalo pia Mtume Paulo analitaja kwa Timotheo na ambalo ninaona nitakomea hapa kwa leo ili pia tupate muda wa wale wenye maoni, wenye maswali, lakini pia tutakuja kuendelea kesho. Mungu akitupa neema tutahitimisha kesho. Jambo la tatu anasema in charity. Kwenye Biblia ya Kiswahili anasema upendo, lakini kwenye Kiingereza anasema in charity. Na charity tunasema ni a kind and lenient attitude toward people. Au tunaweza tukasema in charity kwamba charity Tunaweza tukasema ni an activity or gift. An activity or gifts that benefits public at large. An activity or gifts that benefits public at large. Kwamba anaposema ni charity, upendo. Kwenye charity anasema ni shughuli au zawadi zinazonufaisha umma kwa ujumla. Huyu kijana ili awe na thamani, awe wa thamani, ni lazima awe anafanya shughuli, kazi ambazo zinanufaisha umma kwa ujumla. Lazima kijana awe na mchango, awe na mchango kwake mwenyewe, kwa familia, kwa jamii na kwa ulimwengu kiujumla. Na hapa sasa kumekuwa na changamoto hasa wa nyakati za sasa. Vijana wengi hawataki kuwajibika. Hawataki kabisa kuwajibika. Kwa sababu ya kutotaka kuwajibika, hawana mchango pia. Na itakuwa ni kazi ngumu kama utataka kuthaminika ikiwa wewe mwenyewe hauna thamani. Nikwambie, duniani hakuna kitu cha bure. Na hili niliseme kwa ujasiri kabisa. Kuna watu wanasema, oh, we salimia bwana, heshima ni kitu cha bure, salamu sijui haiuzwi. Hakuna mtu atakuheshimu ikiwa wewe hujiheshimu. Watu wanaheshimu mtu anayejiheshimu, wanajali mtu anayejijali, wanapenda mtu anayejipenda. Na hapa mara nyingi huwa nikiongea na vijana wenzangu juu ya swala la kuoa au kuolewa, kuna mtu unakuta anasema, oh, mimi mume wangu hanipendi, mke wangu hanipendi, lakini ukienda kumwangalia mume mwenyewe hajipendi. Sasa kama hajipendi mwenyewe, upendo wa kukupenda wewe atautoa wapi? Hii ni changamoto sana. Ni lazima Mtume Paulo anamwambia Timotheo, uwe kielelezo in charity, katika upendo, kujitoa kwa ajili ya wengine. Na hapa sasa kuna changamoto kubwa sana. Kumekuwa na ubinafsi sana, na ubinafsi umeleta shida. Na mimi nilikuwa nasema kwenye akili yangu nikasema, kama kutakuwa kuna dhambi iliyo kubwa, mama yanayezizaa dhambi zote ni dhambi ya ubinafsi. Kiangalia, dhambi nyingi zinatokana na ubinafsi: kutoa mimba, rushwa, uuaji, ubakaji, ulawiti na mambo mengine mengi ya namna hiyo yanatokana na ubinafsi. Mtu anajifikiria yeye kabla ya kufikiri mwingine. Sasa hivi tumekuwa na changamoto ya vijana ambao wanasoma, na anapokuwa anasoma anawaza kupata kazi, na anapopata kazi anawaza kumiliki vitu vyote hata vya ofisi, anawaza, anatamani hata vile vitu ambavyo viko kwenye mji mzima vingekuwa vya kwake. Kwa hiyo ile tamaa ya ubinafsi, dhambi ya ubinafsi inampelekea kutenda dhambi zingine kama wizi, chuki, ila na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini ni wachache ambao wanawaza kutoa mchango kwenye jamii. Na kwa kutambua hilo, ndio maana nimeanza kwa kumpongeza mkurugenzi wa taasisi ya Visionary Youth Organization kwa kuona kwamba ana wajibu, ana mzigo ndani mwake wa kuwasaidia vijana. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie kijana mwenzangu. Mungu akusaidie ndugu na jamaa ulioko kwenye kundi hili, kwamba ufikiri namna ya kusaidia wengine. Sasa hivi hata ongezeko la joto duniani linasababishwa tu na shughuli za wanadamu wanazozifanya kwa ubinafsi, kijiwaza wao wenyewe. Na sasa hivi matukio mengi yanayoendelea mabaya yanatokana na ubinafsi wa watu. Ili kijana awe wa thamani, ni lazima afikiri namna ya kuwa na mchango, kuchangia, kusaidia wengine, jamii inufaike kupitia yeye. Na lazima ujitafakari, ujiulize, hivi ikitokea leo nimekufa, watu watanililia kwa lipi? Yaani ikitokea leo umekufa, watu watasikitika kwa sababu gani? Una mchango gani? Kwa sababu nimesema thamani ya mtu pia inatokana na mchango alio nao kwa jamii.
Umeumbwa kwa asili, umepewa thamani, na hiyo thamani uliyopewa kwa asili ni lazima uitumie ionekane kutoa mchango kwa watu ili watu waweze kukuthamini. Watu hawamuheshimu mtu kwa sababu ya elimu yake, kwa sababu ya vitu vyake. Ukiwa uheshimu watu, watu hawatakuheshimu. Ikiwa hujali watu, watu hawatakujali. Ikiwa huna mchango kwa watu, watu pia hawatakuwa na mchango kwako. Kwa hiyo ili kijana awe wa thamani ni lazima awe na mchango kwenye jamii. Mtume Paulo anataja pia kipengele kingine cha nne, anasema katika imani, in faith. Katika imani, lazima imani yako iwe ni kielelezo kwa waaminio, na lazima uwe na maarifa juu ya kile unachokiamini. Ikiwa unaamini lakini hujui unachokiamini, wewe ni mjinga. You trust blindly. Usiamini kitu kwa sababu wewe huwezi kuwa. Yaani usiamini kila kitu kwa sababu wewe huwezi kuwa kila kitu. Kuna watu wanamwamini mtu kwa sababu fulani anamwamini. Hawanamwamini kwa sababu alimuona kanisani. Anamwamini kwa sababu wanaswali wote msikitini. Anamwamini kwa sababu wanafanya kazi wote. Si kweli. Na mwingine anamwamini mtu kwa sababu anampenda. Si kweli. Unaamini lakini unaamini katika ujinga. Mimi zamani za ujinga, na imekuwa ni hasara sana kwangu, niliamini watu kama mimi nilivyojifahamu. Ndio maana nimedhulumiwa sana. Unamwamini mtu, unamkopesha fedha, unampa kitu, unasema tusiandikishane, mimi kwanza wewe ni rafiki yangu, unamwamini. Kumbe unaamini katika ujinga, na mwisho wa siku anakudhulumu, unabaki unalia, unateseka. Vijana wengi wamekata tamaa kwa sababu waliamini watu, wapenzi, wachumba, ndugu, jamaa, na kile walichoamini hakikuzaa matunda. Unapoamini, tafuta maarifa juu ya kile unachokiamini, na unapogundua kwamba kile unachokiamini baada ya kupata maarifa kwamba hakiko sahihi, badilisha mtazamo wako. Ili kijana uwe wa thamani, ni lazima uwe unaamini, lakini imani yako iwe katika usahihi. Sasa hivi tumekuwa na changamoto hasa tukiangalia kwenye jamii yetu, hasa sisi Wakristo tunakumbwa na kuibuka kwa madhehebu mbalimbali, watumishi mbalimbali, lakini watu wanaamini juu ya vitu vya ajabu. Nakuta mtu ni msomi, anaamini kwenda kwa mtumishi akachapwa fimbo ili mapepo yatoke. Anaamini kunyweshwa fruto ili apone ugonjwa. Anaamini juu ya ujinga, ajiulizi kwamba maandiko yanasema nini juu ya hiki ninachokiamini. Kwa hiyo ili kijana uwe wa thamani, ni lazima ujenge imani yako katika msingi ulio thabiti, ujenge imani yako iwe katika usahihi. Mtu anakuambia huyu namwamini sana. Kwa nini unamwamini? Anasema kwa sababu nampenda. Hivi unafikiri kwamba upendo wako unatosha kuwa kigezo cha kumwamini mtu? Na baadaye akiachwa anaenda kujinyonga, anafikiri kila siku kwamba Mungu amemwacha, hakumuona, kwa nini atendewe hivyo, lakini aliamini katika ujinga. Mungu atusaidie, na niombe tu leo nikomee hapa kwenye hili jambo la nne ambalo Mtume Paulo anamwasa Timotheo kuwa kielelezo. Alafu kesho Mungu akitupa neema tutaweza kuendelea na kuhitimisha. Na katika hii kuamini, watu kama ambavyo nimesema wanaamini katika ujinga, na ukiamini katika ujinga, ikiwa utafanikiwa kwa lile uliloliamini basi shukuru Mungu, lakini mara nyingi ukiamini katika ujinga utaingia hasara na maumivu. Nitoe ushuhuda wa mtoto mmoja aliyekuwa kwenye ndege na babake akiwa ni rubani. Ndege, babake amerusha ndege angani, wamesafiri, yuko na babake kwenye ndege. Alafu kwenye ndege ikatokea ndege imepata hitilafu ikiwa angani, wametangaza kwamba watu wawe makini, wahamie, wakae sehemu za corridor, waweke kama wanani, wakae vizuri, Wafunge mikanda, ambao wanaweza kusali wasali sala zao za mwisho, kwa sababu hali ni mbaya, na rubani wa ndege anaona kwamba hali ni mbaya na kuna viashiria vya hatari. Yule mtoto alivyosikia lile tangazo akamwambia mtu aliyekaa jirani yake, akamwambia, wewe, ndege haiwezi kuanguka kwa sababu baba yangu anajua mimi nipo na mimi ananipenda sana. Na kweli watu wakachukua tahadhari, lakini yule mtoto hakuchukua tahadhari yoyote, na wakaendelea kumsihi yule mtoto juu ya kuchukua tahadhari, akakataa, akasema mimi najua babangu hawezi kuangusha ndege kwa sababu mimi niko ndani yake na mimi ananipenda sana. Na kweli kwa bahati nzuri ndege ikatua bila kupata ajali, na mtoto akaendelea kujisifia kwamba mmeona, niliwaambia kwamba babangu hawezi kuangusha ndege ikiwa anajua mimi mwanae mpendwa niko ndani ya ndege. Ni imani, lakini aliamini katika ujinga. Hakujua kwamba pamoja na upendo wa baba yake juu yake hauna uwezo wa kuzuia ndege kupata ajali. Nikusii usiamini katika ujinga.